Mapenzi ya Diamond Platnumz kwenye huu wimbo wa Lavalava ambao umerekodiwa mwaka 2017 yamezidi kuwa mengi mpaka Diamond Platnumz mwenyewe ameshindwa kujizuia na imebidi tu auvujishe huo wimbo, na kwa mujibu wake ni wimbo ambao una historia kidogo na umerekodiwa pia muda mrefu na msanii huyo hapo. Na kwa mujibu wa maelezo ya Diamond kutoka kwenye Insta story yake ni kwamba wimbo huu hapo ulirekodiwa mwaka 2017 na hajawahi utoa na hajui kwamba Lavalava atautoa wimbo huu hapa siku gani. Chukua time yako kama mwanafamilia wa SamMisago TV kuangalia hizo video clip ambazo ameshare Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na wimbo huu wa Lavalava ambao kwa tafsiri fupi tu tunaweza kusema kwamba ameuvujisha sababu ni wimbo ambao haujawahi kutoka. Alafu utaniachia comment yako hapo. Unapaswa kutoka sasa hivi, ni wakati sahihi, au acha comment yako. Asante kwa DSTV. Hii ni On Trending.
Waliosema kuwa uyaone si maghorofa, we mwana imarisha ngome sije dondoka, hakikisha nduguzo wasome ujinga urofa, wapambanie waone chawadondosha. Ya walimwengu ni mengi sana yanayoumiza, wamekila la kufanya likutane giza, waishie waone chawadondosha. Ya walimwengu ni mengi sana yanayoumiza, wamekila la kufanya likutane giza, waishie waone chawadondosha. Ya walimwengu ni mengi sana yanayoumiza, wamekila la kufanya likutane giza, waishi nao kiungwana bila kulipiza, atawalipa subhana mwenye miujiza. Mashallah.